Mwidau ambaye ni mchanganuzi. Asanteni sana. Bila shaka kabla tuende mapumzikoni, ni swala la usalama hii nataka tulimalizie, na tulimalizie hapa Nairobi ambapo ni wiki hii ambapo tumeona rabsha pale katika nyumba kazi ya aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i. Kuna vitisho pale na wanasema kwamba wale waliokuwa pale maafisa wa polisi hata walijaribu kuvunja ile mitambo yake ya kamera. Sijui tumeona upande wa upinzani wakiongozwa na Raila Odinga wamekashifu sana wakisema hizi ni siasa tu, ni kulipiza kisasi. Sijui wewe kwa mtazamo wako unapokaa hapa Bi Maimuna, ulipokea vipi swala hili zima? Lilianza na vile vitisho vya wiki jana ambapo Matiang'i mwenyewe alijitokeza akasema kwamba alikuwa amevamiwa, lakini mwisho ikawa ni kwamba serikali yenyewe ikapuzilia mbali. Hebu tueleze umepokea vipi hili swala zima, linamaanisha nini kwa Mkenya wa kawaida ambaye sasa anataka maendeleo, anataka unga ushuke bei?
Kusema kweli wa kesho, swala lenyewe la kutia wasiwasi, kwa sababu ikiwa mtu ambaye alikuwa kwenye serikali na wadhifa mkubwa aweza kutingishwa kiasi hicho, na mtu wa kawaida ataingia wasiwasi, kwa sababu kutingishwa kwa Matiang'i kwake yeye itakuwa ni mara 20.
Naam.
Pia upande mwingine kuna sheria, yaonekana kama ambaye hao wanaofuatilia masuala haya hawafuati sheria. Hata kama kweli mwataka kwenda nyumbani kwa Matiang'i, alikuwa waziri, mwataka kuchunguza vitu, mwataka kwenda kumshika, nafikiri kuna taratibu za kufuatilia ambazo wangeweza kufuatilia kwa sawasawa, pengine wakampa taarifa, yeye naye akazungumza na mawakili wake na wao wakaenda vizuri.
Naam.
Swala la kwamba mwataka kuvunja vifaa vya usalama ni kwamba hamtaki kuonekana lile mnalofanya. Lakini kama ni kitu cha sheria kisawasawa, hata kama mkipigwa picha, lakini mmetumia utaratibu mzuri, na kama ni wa kushikwa ni wa kushikwa, atapelekwa mahakamani, sheria itamchukua. Lakini hii vile inavyofanyika yaonekana kama kuna siasa kubwa hapa na kuna pengine chuki fulani, watu kulipizana. Na ikiwa tutaendelea na uongozi wa aina hii wa kwamba watu walipizana chuki, hii Kenya hakuna mahali tutaendelea. Kwa sababu badala ya kwenda kuangalia Turkana, badala ya kwenda kuangalia je, unga tutaupunguzaje, badala ya kwenda kuangalia watoto watafikaje shule, sisi tumebaki twarudi nyuma tena kumtafuta yule ambaye labda zamani alikufanya hivi na vile. Haina maana watu wote kutoka kwenda kuomba Mungu, kufanya maombi kila mahali, lakini yaonekana maombi hayasaidii, kwa sababu kama ulikosewa na mmekwenda kuomba Mungu, yamaanisha mnasameheana. Lakini kama kuna swala la kisheria, lifuate kisheria, watu wajue kwamba Matiang'i alikosea hapa na mahakama iko, afunguliwe mashtaka. Hilo ndilo jambo la busara.
Naam.
Naam.
Wakili Swaka, ni jambo ambalo bila shaka linagonga vichwa vya habari wakati ambapo tunazungumzia maeneo ya pale bonde la Ufa, utovu wa usalama pale. Hapa Nairobi twang'ang'ana na hili la Matiang'i. Umepokea vipi hiyo rabsha nzima?
Namunga mkono sana dada yangu, kwa maana hivi sasa nchi ya Kenya imekumbwa na changamoto mingi. Mkenya wa kawaida anapigana jinsi ambavyo atakula, atapeleka mtoto shule, jinsi ambavyo atajimudu kama mwanadamu. Kwa hivyo unapata kwamba mambo kama hii ya kufuatana na kina Daktari Matiang'i na mengine kidogo hayaleti chakula ama vyakula kwenye meza ya Mkenya wa kawaida. Nishatufahamu kwamba baada ya kila administration ama baada ya kila uongozi kutakuwa na uongozi mwingine, na ikiwa uongozi mpya utaanza kufuata ama kuangalia ni nani ambaye alitudhulumu ama alituumiza wakati walipokuwa kwenye mamlaka, wacha tulipize kisasi, basi nchi itaharibika ama nchi itatokomea.
Naam.
Maana ikiwa kweli kuna jambo lolote ambalo Daktari Matiang'i alitenda ambalo si la, ni la kihalifu, sheria inasema kwamba polisi ama askari wana nguvu, wana mamlaka ya kumsummon. Summoning inamaanisha mwite, mweleze, kama ni taarifa andike, kama ni uchunguzi fanyeni uchunguzi, na kisha ikifika mahali pa ni kama ni kuarrest ama kumshika, basi julikane kwamba ameshikwa na amepelekwa mahakamani na amekuwa prosecuted. Mambo hayo yanafanywa kiwazi, yanafanywa mchana na kila mtu anaelewa.
Naam.
Lakini mambo ya usiku ama wakati mtu hayupo nyumbani, kisha tunavunja nyumba, tunachukua nini, Hiyo mshike mshike sioni kama inapea serikali hii sura mzuri, na sharti serikali fahamu kwamba unapoingia kwenye mamlaka, wewe, serikali hii ni ya Wakenya wote, hata wale ambao walitoka kwenye mamlaka. Serikali hii ni serikali yao sasa, ni serikali ambayo inatakana itumikie hawa watu wote. Ikiwa mmoja wetu atakuwa kidogo hajaambatana na sheria, basi mkono wa sheria ufuatwe. Hii ni nchi ambayo kwa kimombo tunasema inaogopa ama ina observe the rule of law. The rule of law inasema kwamba tufuate sheria tunapofanya mambo yote, na Rais William Ruto aliapa na akasema kwamba atahakikisha kwamba ameinua ile katiba, ametenda wajibu wake katika uongozi wa nchi hii ikiambatana na wajibu wake kwenye sheria, kwenye katiba ile. Unapata kwamba katiba imepeana vipengele kadhaa kwamba mtu hafai kugandamizwa.
Naam.
Inasema kwamba ikiwa tutaka kukushika basi tukueleze ni kwa nini tunakushika. Mtu huyu basi apelekwe mahakamani na apewe what we call a fair trial, asikizwe kama na mashahidi awaite. Kuna sheria ambayo lazima serikali ihakikishe kwamba imetazama.
Lakini pengine kwa hiyo hoja kulikuwa na kile alikuwa na kizuizi fulani kutoka kwa mahakama. Alikuwa amepokea tayari cha kuzuia asitiwe mbaroni Matiang'i mwenyewe. Alikuwa amelipa 200,000, 200,000.
Anticipatory bail, ndio.
Naam. Aha. Inamaanisha nini pengine hii haifanyi kazi?
No, inamaanisha kwamba hakuwa na kufungwa. Kwa hivyo investigations ni kama kwamba kwenda kwake na kujaribu kupata taarifa fulani ama habari fulani, lakini tunasema kwamba katika hiyo investigation ni sharti uzingatie sheria, sharti ueleze mtu nakuja, umsummon, umweleze hivi hivi. Sana sana polisi unapoenda kwa nyumba ya mtu inakuanga wakati labda mtu amekataa kuona summons, ameitwa amekataa, amekuwa mjeuri, amekuwa wa kujificha. Hapo mnarudi mahakamani, mnasema tupatieni orders za kuvunja milango tuingie tutafutane na mtu kama unapata hizo orders inasemekana hawakuwa nazo. So unapata kwamba kidogo wanafanya mambo ambayo yamekiuka sheria na baadaye kidogo yatakuja tena kutu affect kama nchi, tunaposema kwamba ikiwa serikali yenyewe haitazingatia sheria, sasa Mkenya wa kawaida je, hatazingatia sheria? Yeah.
Bwana Enoch, wanamuogopa kumtia mbaroni wazi wazi, lazima watumie hizi mbinu. Na jana wamesema sababu ya kumshika sasa ni kujaribu kuangalia uchunguzi kuhusu yale madai aliyotoa wiki jana. Inakuwaje hapa?
Vile wakili amesema, hii ni nchi ambayo tuko na sheria na ni lazima tuheshimiane, tuheshimu hii sheria. Ni jambo la kuhuzunisha sana wakati tunaona vitu kama hivi vikifanyika. Tunaosha nini watoto ambao wamekuwa, tunaosha nini watu ambao tutawaachia nafasi ya kuwa viongozi. Kumbuka kuna watoto ambao wako university wanasomea mambo ya leadership, wanasomea mambo ya politics, na tukianza mambo ya kulipishana kisasi, sasa hapo kutakuwa na shida. Vile wakili amesema, sheria inasema ya kwamba kama wamenipata na makosa wanipigie simu na wakesha, wacha nikwambie, polisi wako na uwezo wa kujua mahali huko. Hata sasa hivi wakitaka kujua niko hapa sasa hivi, ya ni kwenda tu kwa system, kwa sababu wako na hiyo system ya kuangalia tu namba ya Makanga ndio hii, na wanaangalia wanajua kwamba Makanga ako wapi, ako KTN, mpaka watakwambia ile floor huko, na wanakuja wananingojea hapa nje, wanaambia kwamba ndio huyu, alafu wanakushika.
Naam.
So ingekuwa tu jambo la busara wafanye namna hii, wapigie Matiang'i simu, wamwambie kwamba tunakuhitaji kwa sababu ya hii na hii na hii, then kutoka hapo wamwonyeshe kwamba tuko na court order ya kwenda kufungua nyumba yako, twende tufungulie nyumba.
Naam.
Lakini sasa hii jambo la kwenda kubomoa manyumba haionyeshi sura mzuri kwa vijana ambao wanataka kuwa viongozi. Haionyeshi mambo ya uongozi. Unaona ya kwamba kuna mushkili hapo kidogo. Tukue watu wazuri, tukue na ustaarabu kwa mambo kama hayo. Tuonyeshe watu ya kwamba polisi wa kimataifa wakiona ile kitu tunafanya, wanaona ya kwamba tunafanya kitu ambayo inalingana na mambo ya usalama kiulimwengu, na tukifuata mambo ya kila mtu apewe nafasi ya kujitetea. Yeah.
Tena unapata kwamba inapeana sympathy, tunaitanga sympathy. Sasa opposition ama opposition sasa wanapata nafasi ya kusema unaona tunawindwa, unaona tunafanya. Na ukumbuka kwamba Opposition tayari wana supporters, wana watu ambao walikuwa upande wa Azimio ama bado wako upande wa Azimio.
Naam.
Sasa tunapatia foda, tunapatia kitu ya kutumia kujenga chuki na kushurutisha serikali.
Kujenga chuki. Kujenga chuki.
Na wakati kama huo serikali inge avoid tu na kusema wacha tufuate mkondo wa sheria, nikiwa ni Matiang'i ama mtu yote amefanya makosa basi mkondo wa sheria ufuatwe. So unapata kwamba ni mambo kidogo ambayo hayangefika kule ambayo yamefika ikiwa tungefuata tu sheria jinsi ambavyo inapaswa.
Naam.
Lazima tuzingatie kwamba mtu kama Matiang'i ni mtu amekuwa kwenye serikali, ni mtu amekuwa
Naam.
Ofisi kubwa.
waziri wa interior. So hata kama tunataka kufanya mambo kama hayo, saa zingine pia unazingatia ni mtu gani, because uweze ukakuwa kwa nyadhifa kama ile na uwe wewe mwenyewe ni gaidi.
Haya. Haya.
So kidogo inaleta mshike mshike kwenye nchi.
Bila shaka tutakuwa tunaona swala hilo linachukua mkondo upi. Kwa kifupi tu nataka tugusie swala la IEBC na huu mchakato mzima wa kuwatafuta makamishna wapya.
Naam.
Hatuna makamishna.
Naam.
Swala la mipaka ni swala liko na sisi. Iwapo uchaguzi utatokea saa hizi, hatuna hata mwenyekiti Wafula Chebukati ashastaafu. Tumefikia wapi sasa kuhusiana na hili jopo?
Nafikiri hivi majuzi ile gazette notice ilitolewa kwamba sasa nafasi za kuunda ile jopo, tuseme panel ya kuteua wale makamishna imeanza. Na twajua kuna vitengo mbalimbali, kuna wenye dini, vitengo vya dini wamepewa nafasi mbili, mawakili wamepewa nafasi, vyama vya kisiasa mara hii vimepewa nafasi moja, na bunge wamepewa nafasi zao mbili. Kwa hiyo nafikiri sasa kuna ule mchakato wa kutafuta ile panel ambayo itafanya interview, iangalie ni nani ambaye ataweza kusimamia uchaguzi utakaokuja. Lakini kidogo kumetoka tashwishi hapa kwamba upinzani wamesema hawataki kujihusisha katika mchakato huu, na ni muhimu sana upinzani uwemo, kwa sababu ikiwa tutaanza pabaya, upinzani haukuhusishwa, basi pia wale watakaochaguliwa makomishna watakuwa pia watasema hawatufai hawa, wote ni watu wa serikali pengine.
Naam.
Kwa hiyo mchakato umeanza vizuri hivi jana nafikiri vyama vya kisiasa ambao ni Political Parties Liaison Committee wamechagua mwakilishi wao Bwana Evans ni kwenye hilo jopo, Bwana Evans Misati ambaye ni mwenyekiti wa hilo jopo, ambao kuna vyama 90 vilivyosajiliwa vimepiga kura vikamchagua Bwana Evans Misati.
Ambapo kwa hilo jopo?
Nafikiri upande wa dini kuna Mama Fatma Samani amechaguliwa kutoka nafikiri katika dini ya Kiislamu, na mawakili wamechagua wao. Waliobakia nafikiri ni hao wawili kutoka Select Committee ambao sasa watakuwa ndio hilo jopo litakuja kukaa na kuhakikisha kwamba wamechagua watu ambao wataweza kusimamia uchaguzi mwaka 2027 na kwenda mbele. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba serikali pia itoe fursa hawa upinzani wawe kama katika shughuli hizi, kwa sababu watakapokuwa wamekataa, mimi naona kwamba huko mbele kutakuwa na matatizo makubwa. Naam.
Na unakubaliana na hilo? Pengine Azimio wafanywe nini pengine upande wa upinzani wapewe nafasi nyingi za hiyo panel?
Lazima kutakuwa na matatizo ikiwa utashirikisha upinzani, maana Kenya ni nchi ya demokrasia, na demokrasia yasema kwamba hata upinzani iwe inakaa namna gani, ni upinzani, ni sharti watambue na wapatie nafasi yao kwenye political movements za nchi. Na unapata kwamba ikiwa tayari upinzani umesema kwamba hatukushirikishwa, hatukuelezwa, labda ni serikali pekee ambayo inaendesha mambo haya, sisi tumesusia, tutakuwa kwenye jopo hilo, basi tayari wameandaa stage, wametengeneza jukwaa la mambo mengi sana hadi wakati kura itakapopigwa mambo haya yatarejelewa.
Kukataa makamishna.
Kwa hivyo nafikiri ni sharti washikadau wote waletwe pamoja, tujue then upinzani mwatakaje, waseme tutaka 1 2 3, kisha hiyo ibainike kwamba hatuwezi pata 1 2 3, lakini tunaweza pata 1 2, hivi kwamba tunaposonga mbele tusonge kama nchi. Ndio.
Ilianza kutoka kwa Cherera 4 wakabanduliwa, Irene Masita ngali na kesi. Ilianza hapo kwa uchaguzi. Bwana Enoch Makanga, sijui unakubali kwamba sasa kuna tofauti, kuna mgawanyiko na ni wazi. Itakuwaje? Tutasonga mbele, muda ndio huu unayoyoma.
Vile wenzangu wamesema, ile shida tumekuwa nayo Kenya, tuseme kidonda sugu, walisema nayo kwa Kiswahili sio? Ni mambo ya IEBC. Sasa hapo ndio tumekuwa na sumu, tumekuwa na shida, Yani hata ukiangalia ile watu kufa Kenya, ile wakati tulikuwa na shida ile mwaka ya 2007, shida ilikuwa ni IEBC. Sasa vile mwenzangu amesema, mimi ningeomba serikali ihakikishe ya kwamba hata kama wako na makali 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 ya kuhakikisha ya kwamba hawataka kusikiza upinzani, wajaribu tu namna ya kujaribu kuleta hawa jamaa karibu, ili tukianza pamoja tuanze pamoja, tutembee pamoja na hawa jamaa wa upinzani, kwa sababu vile mwenzangu amesema, unajua huwezi kujua kwamba tunaenda kwa shimo na unaendelea kwenda kwa shimo, kwa sababu hawa jamaa kama hawataingiza kwa hii kitu, basi hiyo tuseme ya kwamba ni supu ambayo tunangoja kule mbele. Hawa jamaa watajipanga, watatuletea shida, itakuwa tu ni yani hakuna kazi itakuwa inafanywa, ni kelele kelele kelele. Mkenya wa kawaida hana haja na mambo ya kelele. Mkenya wa kawaida anataka kula chakula. Mkenya, watu wako na mashida bwana. Watu wako na mashida sasa hivi, watu wako na mashida, wakiangalia huku ni shida, wakiangalia huku ni shida, wakiangalia mbele ni shida. Sasa swali ni kwamba lazima mpaka tutafute namna ya suluhu ya kuhakikisha ya kwamba wale watu ambao wanaingia kwa hii kitu inaitwa IEBC, kitu cha kwanza tukiangalia msimamo wao ni watu ambao wako sawa kabisa. Although naweza kusema kwamba binadamu hawezi kuwa 100%, lakini hawa jamaa wakuwe kwamba wako 70 na kwenda
Naam. Aya.
Mbele.
juu. Tukienda namna hiyo, I think tutahakikisha ya kwamba na lazima tuangalie kwamba Waislamu wameangaliwa, Wakristo wameangaliwa, kila mtu ako ndani ya ile jopo linaitwa IEBC.
Ajumuishwe. Aya. Bila shaka. Sekunde 30.
Sekunde yangu tu, haya mambo amesema ni kweli kwamba lazima tuangalie kuhakikisha kwamba wanaoingia ni watu people of integrity, lakini Kenya hii tuna shida, maana kila wakati wanaingia wakiwa vyema, lakini baadaye kidogo changamoto inaanza.
Aya.
Yeah.
Na suluhu iko. Na suluhu iko.
Ehe.
Tangu zamani wamekuwa wakiunda kikundi ambacho ni vya vyama vya kisiasa katika bunge IPPG. Wanakubaliana kwamba sasa wewe utaleta wawili, nyinyi mtaleta wawili, wale wataleta wanne, alafu inakuwa jopo moja. Sio kwamba watu wanaoletwa wao wenyewe hawajui yule ni wa nani na yule ni wa nani. Lazima ile mkubaliane kwamba sisi pia tuna wafuasi. Upinzani pia una wafuasi wa kutosha nchi nzima.
Aya.
Kwa hiyo tuwe na fursa ya kuleta labda makomishna wanne, na nyinyi nanyi huku mwingine mtaleta makomishna wanne, kama hivyo waelewane tu ili tupate kwenda mbele. Tusiwe sababu ya kwamba chanzo cha matatizo ya miaka ijayo ianze sasa.
Kusonga mbele. Haya.
Naam.
Naam, bila shaka hapa muda haupo nasi. Asanteni sana mtazamaji. Hapa karibu na mimi nimekuwa na Maimuna Mwidau leo, nimesema amekuja moja kwa moja, ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asante sana, safari njema ukirejea Mombasani. Naam, katikati nimekuwa na Enoch Makanga, ni mchanganuzi wa masuala ya usalama. Asante sana kwa muda wako na vile vile hoja nzito nzito. Bwana John Swaka ni wakili, asante sana kwa mchango wako. Naam, mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, ni fahari yangu bila shaka kuwa nawe. Nitampisha Ashley Mazuri na taarifa kwa lugha.